Mimi nafikiri G55 wangeanzisha chama chao kwa sababu ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kidemokrasia wa watu kuwa na mitazamo na maoni tofauti lakini hauwezi ukawa na taasisi ndani ya taasisi.
Kabisa.
Msingi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na kile wanachokisimamia ni opposite na hiki ambacho kiko ndani ya G55. Kwa hiyo si vibaya kuwa na maoni tofauti, na kwa sababu haya ni zaidi ya maoni, yani ni kama taasisi nyingine iliyoko ndani ya taasisi. Ndio maana mimi kwa maoni yangu ni bora G55 wakatoka ndani ya Chadema wakaanzisha chama chao ambacho kina imani tofauti.
Chama chao
Hii ni itikadi tofauti iliyoko ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambayo inasimamiwa na mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu. Kwa hiki kinachoendelea, yani haiwezi ikawa kuna Chadema A na Chadema B, kuna Chadema moja.
na B
Sasa kwa sababu hii naiona ni kama taasisi nyingine ndani ya taasisi, kupata uhuru wa kidemokrasia kama ambavyo ukiwasikiliza sometimes wanapotoa maoni yao na mitazamo yao, mimi ushauri wangu wangetoka ndani ya Chadema halafu wakaanzisha chama chao.
Lakini vile vile wamekaribishwa AST. Wamekaribishwa tu AST kwa sababu wanaendelea na uchaguzi kama kawaida, na leo naona fomu za urais zinatoka. Kwa hiyo G55 watakachojaribu kufanya
na
Wawahi mchakato.
wawai mchakato wa AST. Watakachojaribu kufanya mara nyingi nadhani bado wana hasira ya Freeman Mbowe kushinda uchaguzi. Hilo liko wazi kabisa kwa sababu labda Chazi anaweza akaweka rekodi zangu sawa kama kuna watu wa ndani ya G55 ambao walikuwa upande wa Tundu Lissu wakati wa kampeni za wenyekiti. Lakini huwezi ukawa ndani ya Chama cha Mapinduzi kama auamini katika sera za ujamaa na kujitegemea. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa legendary.
Kila chama kina misingi yake na kina ilani zake, kina
Zile ideology
Sasa
ideology yake
Sijamuona alokuwa anamuunga mkono Tundu Lissu kwenye uchaguzi ambaye yupo kwenye G55.
kwenye uchaguzi. Kwa hiyo G55 hayupo,
Hayupo.
hakuna hata mmoja.
wana hasira za Freeman kushinda uchaguzi, na kinachoweza kutokea wakati mwingine, unajua kuna wakati hadi mheshimiwa marehemu Mrema alitoka nani NCCR kwa sababu kuna watu wanakuambia wewe ndio utaondoka. Watajaribu kubaki ndani ili kukivuruga chama. Nadhani ndio litakuwa lengo lao kubwa. Na sijui chama sasa kitafikia wapi, lakini huwezi ukampinga mwenyekiti, makamu na watu ambao wameshika chama kwa sasa.
Sasa legendary, kile wanachokitaka G55, je, kiko sawa na wanachokifanya ACT Wazalendo?
ACT wanaelekea kwenye uchaguzi. Kiko sawa.
Mawazo yao yanaendana.
Mawazo yao yanaendana na kuhama vyama kwa Tanzania, wao hawatakuwa wa kwanza hata kama ni kundi kubwa la watu.
Okay.
Kwani watu wangapi wanarudisha kadi? Si wanarudisha kwa mheshimiwa Makala, wanarudisha kwa mheshimiwa Nchimbi, wengine wanarudisha upande wa Chadema.
Wanarudisha wengi.